Mchanga tunafanyaje? Hasa ni mambo ambayo kamati yetu ilikuwa inazungumza na wenye mradi huu wa bonde la mto Msimbazi kujenga hapa mradi huu wa Benki ya Dunia, tuwe pamoja katika fikra inayofanana. Wenyewe hawa wenye mradi huu wa bonde la Msimbazi hawa tumeonyesha uwanja wetu, wameshtuka. Walijua tu kwamba Yanga wanavyoomba kujenga ili eneo si eneo ambalo itakuwa ni eneo la kibiashara, eneo la mvuto. Tulivyowaambia kwamba uwanja wa Yanga ni huu, wenyewe wameshtuka. Wamesema mmeleta kitu cha tofauti kabisa ambacho hatukuwa tunakifikiria. Kwa hiyo kwenye mradi huu inshallah, ambao nafikiri utakamilika kwa mipango ya serikali huko, kama kuna kitu kimeongeza mvuto pia kwenye mradi huu ni uwanja wa Young Africans Sports Club. Na wahakikishia wana Yanga, sauti yangu ipo juu, sina mashaka yoyote. Stori za uwanja wa Yanga sasa zinaonekana kwa fikra zenye ukweli, sio tena maneno maneno. Tunakwenda kwenye ukweli, tunakwenda kwenye historia ya kweli. Ndio maana narudia kusema GSM, Mungu kadri atakavyomjalia muda wa kuishi duniani, sisi wanayanga hatutamtoa kwenye mioyo yetu, iwe leo, kesho, kesho kutwa. Anachokwenda kutuachia hapa ni historia kubwa kwa klabu yetu.